Baada ya watu wengi kuachwa kwenye mataa usiku wa kuamkia leo na msanii Alikiba, wengi wamekuwa wakijiuliza ni sababu zipi ambazo zilimfanya Alikiba ashindwe kuperform usiku wa kuamkia leo kwenye tuzo za muziki za Trace ambazo zimefanyika Zanzibar. Na ukiangalia wasanii wengi wakubwa waliperform usiku huu akiwemo Rema, Fally Ipupa, Diamondplatnumz, Harmonize, Nandy, Zuchu na Yemi Alade na wengineo wengi. Why Alikiba ameshindwa kuperform? Na kama ambavyo nafahamu, Alikiba aliondoka sehemu ya tukio ilipofika saa 9 za usiku. Saa 9 za usiku aliondoka na alisusa kabisa kuperform. Wengi wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kimemkuta Alikiba, kwa nini amesusia show? Kwa sababu ni moja, hii ni show ambayo ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi barani Afrika na hata nje ya mipaka ya Afrika. Sasa Juma Lokole ameweka wazi sababu zilizofanya msanii huyu asusie show hiyo, kwa sababu inavyosemekana, kumradhi, kuwa Alikiba ilibidi hapa alipewa dakika 5 za kuperform, alafu wasanii kama Diamondplatnumz na baadhi yao wakubwa wale wakapewa dakika 15, hivyo Alikiba akawa amemind. Lakini pia Alikiba alipewa ama aliambiwa asiimbe live, aimbe kawaida, yani mziki una play yeye aimbe kawaida, ila Alikiba yeye akataka aimbe live. Hebu msikilize hapa Juma Lokole kwa urefu zaidi.
Mambo vipi? Jamani, nataka kulizungumzia swala la Trace Music Award. Kwa nini msanii Kiba hajaperform kwenye tuzo za Trace siku ya jana? Watu wengi wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Nimepata kutoka kwenye chanzo changu cha kuaminika kilichokuwepo huko Zanzibar, na ni mmoja wa mratibu ambaye alikuwa anasimamia pale na Trace wenyewe. Issue ilikuwa hivi: kila msanii alipewa dakika 5 za kuperform stejini, na ndio maana Marioo pia alipewa dakika 5. Yani unaimba wimbo mmoja unashuka. Kama mlichunguza vizuri na mlioangalia ile show ya jana, Marioo alivyoshuka kwenye concert alimwachia yule BN, sijui BN yule Mkenya, naye akaja akapiga live zake pale, alikuwa ashaandaa. Yani ni vitu vya haraka haraka, hutakiwi kupoteza muda kwa sababu wasanii ni wengi, alafu kwa walikuwa nje ya muda, show ilichelewa kuanza, tuzo zilichelewa kuanza, walipanga kuanza saa 1 wamalize saa 6 ili kuwahi mkondo wa maji usije, lakini end of the day kuna mistake ilitokea, wao wenyewe Trace wanajua, wakaamua kuanza saa 3 mpaka saa 8. Umeona, na hapo wenyewe show ilikatishwa, Ali alibadilisha gauni, hata hakupanda tena stejini, show ilikufia hapo. Na ndio maana unavyoona tuzo sasa hivi zinatoka mtandaoni, watu hawakwenda pale kutoa, waliochukua ni wachache tu. Issue iko hivi, Alikiba alienda hadi pale, muda ulipofika, ulivyokaribia kufika, Alikiba aliambiwa na watu wa Trace kwamba tunakuomba usiperform live band, perform kawaida, kwa sababu unachotaka kukifanya tumeona kwenye rehearsal yako kitakupotezea muda, kwa sababu hata Fally Ipupa kama mlichunguza, hata Fally Ipupa tulimzimia mic, Fally hakumaliza, alikatiwa, alizimiwa mic akasema, na ndio maana kama uliona hata Fally Ipupa wakati ana perform alizimiwa mic, umenielewa? Alivyoambiwa hivyo Ali alisema, akakataa, mimi siwezi kuperform bila vyombo, kwa sababu alitaka kuweka ile makidigidigi yani mama hivyo, na madensa kina Angel Nyigu walikuwa washajiandaa kabisa kwenda kuperform na vitu kama hivyo. Walimuomba, na sio aliombwa yeye peke yake, waliombwa wasanii wengi ambao kwenye rehearsal walionekana performance yao ina vitu vingi sana. Msanii ambaye alipewa muda mrefu ni Diamond, alipewa dakika 15 pamoja na Rema. Ndo alipewa dakika 15, lakini wasanii wengine wote walipewa dakika 5 5 5 5 5 5 hivyo. Umeelewa? So Alikiba alikataa akaondoka zake. Umeona, akasusa kama ni hivyo, hamtaki niimbe live band, si akaondoka zake. Na Trace nao wakavimba, wakasema, wakajiuliza, wakasema, "Who are you by the way? Okay, go." Kwa hiyo kuna mvutano baina ya waandaaji wa Trace pamoja na Alikiba, alisusa akaondoka zake. So by the way, hongereni sana kwa wote mlioshinda, wa dada zangu, kaka zangu wa Tanzania ambao mmechukua jana tuzo. Diamondplatnumz, hongera sana my boss.
msanii wa kimataifa, yani tuzo kubwa sana. Hongera kwa Nandy pia umechukua tuzo msanii wa kike wa Tanzania. Kazi nzuri. Ni hao ambao nimewaona wameshinda tuzo. Performance zilikuwa nzuri by the way, ila tu kwenye mavazi imeniangusha. Red blue carpet kiukweli Tanzania bado hamkuwa kivutio. Wageni wenzenu wa Nigeria wanavaa Rwanda ile iliyofanyika Trace walivaa watu.
Nadhani mmemsikiliza vizuri Juma Lokole akitolea ufafanuzi sakata hilo ambalo lilipelekea King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ashindwe kuperform kwenye jukwaa la Trace Music Awards, kitu ambacho sidhani kama ilikuwa sawa kwa msanii Alikiba kuhususa kuperform, kwa sababu msanii kama Harmonize aliperform kwa dakika kama 3 au 4, lakini pia Fally Ipupa ndo kabisa aliperform kwa dakika 1 na watu walipenda kile ambacho alikifanya. Lakini pia ukirudi hata kwa Rema, Rema aliperform dakika 1 tu, yani muziki kamaliza kuperform wimbo moja na wimbo wenyewe hata hakumaliza akashuka. Kwa hiyo unaweza ukaona Alikiba kiukweli kwa namna fulani au kwa namna moja ama nyingine, nadhani kwa mimi angeperform tu hiyo dakika zake 5, kwa sababu dakika 5 zinatosha sana. Na labda kitu ambacho naona amesimamia kwenye msimamo wake, kama ambavyo unafahamu, naamini Trace Award ni naweza nikasema ni tukio ambalo lilikuwa linafuatiliwa na watu wengi sana, hivyo Alikiba aliona ile kwake ni kama opportunity ya kuweza kukuza muziki watu, amini muziki wake, watu wakitazama zaidi sehemu mbalimbali, wanaweza wakampa offers, wanaweza wakampa shows, simu zikaita, na ndio maana labda alikuwa akikazania aweze kuimba live. Kwa hilo Alikiba anaweza nikasema alisimama kwenye upande wake, lakini tukirudi kwa wasanii wengine wote waliimba kawaida wakiwa na background. Ni wasanii wachache sana ambao waliimba live, lakini pia muda ulikuwa ndio tatizo, kwa sababu Alikiba ilibidi apewe dakika 15, kwa hiyo ikashushwa hadi 5. Kwa hiyo unaweza ukatazama ni namna gani dakika zilikuwa ndogo sana, lakini pia muda nao ulikuwa umeyoyoma, na ndio maana hata wasanii hawakupewa muda mrefu kiasi hicho. Na kiufupi kabisa kwa tuzo za mwaka huu Trace, naona kama zimezingua fulani hivi, hazikufanyika kwa ule ubora ambao nadhani zimekuwa zikifanyika kwa miaka ya nyuma. Mfano zilifanyika Rwanda kabla ya Tanzania, you understand? Kwa hiyo naona kwa mwaka huu hata uongozi wenyewe au waandaaji wenyewe wa tuzo za Trace Music Awards kwa namna moja ama nyingine kuna sehemu walijikanyaga, au sio? Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie unadhani Alikiba alikuwa sawa kususia show hizo na yaani na kuondoka bila kufanya hata performance, unadhani ilikuwa sahihi? Tuambie hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe.